Akisafirishwa kwa ajili ya kufuatiliwa kisheria muuaji wa mtu mmoja usiku wa Novemba 3 huko Kambala, kijiji cha udongo wa Kikongo ulioko kwenye kilomita 180 kusini mwa tarafa la Moba, amefahamishwa mbele ya administrator wa tarafa ndani mwa ofisi yake ya Nsongola. Mbele ya administrator wa tarafa, muuaji huyo amekiri kutenda mauaji hayo. Upande mwingine amekanusha mashtaka yote dhidi yake, kusema yeye ni mwanamgambo Mai Mai Element wa zamani. Wakati huo huo ameomba kwa viongozi wa serikali ya tarafa asamehewe kwani ametenda mauaji hayo bila ya kufahamu, kwa wote wamekuwa katika hali ya ulevi.
Penye nilimuua tulikuwa pa mariage, tukiisha mariage ile mie niondoke ninanze kwenda kumai kwenye naikalaka. Tukakutana panjia na mkubwa yangu mtoto ya muyomba, akabeba kamuti akanipika, na mie njo kubeba libwe njo kumupika. Njo vile aliniambia sema, "Petit, unanipika sana, jiwe inaruma." Pale penye nimpigia pakuwa damu, damu inaenda kutokea ni pa nyumba yake. Njo penye palienda kutokea damu. Mimi naomba ni kuniokoa wako tu juu chenye kitendo nilifanya, sikujua sema nitafanya hivi. Ilikuwa tu ni utani tu.
Kwake administrator wa tarafa, muuaji huyo atasikilizwa na mwendesha mashtaka wa polisi juu ya kufungua kesi yake ya mauaji. Duru ingine inafahamisha kwamba wanakijiji wa Kambala wamekimbia kijiji baada ya kushikiliwa muuaji huyo. Nikiripoti kwa niaba ya Star Extension Media, Isidoro Kashulu kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.